CARLINHON number 1. Kucheza eneo la kiungo Maulid, alafu usikabiliane na tackling nyingi kutoka kwa timu pinzani, pinzani hawakugusi mara kwa mara. Inahitaji umakini na awareness ya hali ya juu sana kujua nini kinachoendelea sehemu uliopo.
Ndio.
Yaani wewe inatakiwa uwe hatua mbili mbele kabla ya mpinzani wako. Ndio maana kuna watu walikuwa wakimwangalia wanasema, ah, vile anavyocheza vile hata mimi ninaweza. Kajaribu uwanjani.
Eh?
Nenda kajaribu uwanjani kwamba ni ucheze lile eneo, kwa sababu sio kiungo mzuiaji. Unajua kiungo mzuiaji unaweza kukaa mbele ya mabeki wale, kwa sababu wewe unakuwa unaangalia hata mafuadi ya timu pinzani unawaona mbele yako, lakini anapokuwa anacheza yeye ni central kabisa, kwamba nyuma kuna mafuadi ya timu pinzani wanaweza wakakufuata kwa nyuma, mbele kuna viungo wa timu pinzani wanaweza wakakufuata. Kwa hiyo sehemu iko congested, yani kuna watu wengi sana, lakini yeye alikuwa kila akicheza unaona kama vile yani ana muda wote duniani anao, kila sehemu akienda ana space ya kutosha, ana muda wa kutosha. Kufanya vile ni skill set ile, haufundishwi hivi kirahisi. Muda mwingine unazaliwa nayo, ni God given tu, you can coach. Yani muda wote anavyocheza yani unaona yule anapataje ile space na muda kwenye mpira, ni kwa sababu anayo, anajua jinsi gani ya kuangalia kabla sijapata pasi, pasi yangu itaenda wapi na sehemu gani natakiwa pia niwepo kabla sijapata pasi.
Itaenda wapi?
Nafikiri ile ni ubongo tu, na siku zote tunasema mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hapa kwanza kichwani. Miguu tu ni vitendea kazi ambavyo vinakusaidia. Kwa kwangu mimi alikuwa ni the smartest player uwanjani. Kama ni timu pinzani, unasema yule ni mtu ambaye ninatakiwa utafute mtu amfanyie man marking, kwa sababu ukimwacha aanze kupiga zile pasi, maana timu nzima inacheza.
Ndio. No. Haya, bwana huyu ni CARLINHOS, lakini upande wa Young Africans tutakuja kuwasikia muda sio mrefu kupitia kwa afisa wa habari
Ndio. Hassan Bombole.
Hassan Bumbuli wametoa neno. Cholo Chalile mzee wa Nyau, Yanga tumepata pigo kubwa kuondokewa na CARLINHOS, mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kipindi hiki ambacho tunaijenga timu yetu. Umeelewa? Mohamed Mkwamba Magole kwa Mpemba akiwa Watercom Kisarawe, Dar es Salaam. Kitenge, mimi naona CARLINHOS amesoma alama bwana za nyakati. Mbona Yanga walipita wachezaji wengi tu kama wa Brazili na walicheza vizuri. Mimi naona CARLINHOS pengine ana jambo lake.
Kile ameongea nani hajaongea?
Nasiri.
Nasri.
Nafikiri kwa mazingira, yani ni story ambayo haijashtua. Kila mtu ukimwambia atamwambia tu nilikuwa nategemea labda muda wote CARLINHOS angeamua kuondoka, lakini yes, na hata majeraha ambayo alikuwa anamwandama.
Maanake alikuwa anaonekana hana raha.
Unajua saa nyingine majeraha yanakuja na sehemu ambayo unaishi, inawezekana hali ya hewa na vitu kama hivyo havikumfavor sana, lakini uwanjani Yanga amepoteza bonge la mchezaji na si kwake yeye peke yake.
Ndio.
Uwepo wa CARLINHOS kwenye kiwanja cha mazoezi cha Yanga, inawezekana hata wachezaji wengine wa Yanga walikuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwa CARLINHOS.
Ndio.
Unajua wachezaji wengi wa Tanzania huwa wanategemea zaidi vipaji vyao, lakini mchezaji saa nyingine unatakiwa uwe na vitu vizuri, yani ukiwa na zile basics za mpira huwa zinakusaidia sana.
Ndio.
Ilikuwa ukimwangalia CARLINHO ni ngumu sana kumuona labda anapiga chenga ama anatana ama ana step over. Yeye ni basics tu, akipokea mpira tayari anajua mpira wapi anatakiwa upeleke, na hiyo ni kitu ambacho ukiwa unacheza eneo la kiungo huwa inakusaidia sana, kama alivyosema George.
Aupeleke. Ndio.
Ukiwa unacheza eneo la kiungo kuna wachezaji kutoka nyuma atakuja atakukaba wewe, lakini wachezaji ambao wanatoka mbele wanakuja kwenye hilo hilo eneo. Kama akili yako haipo fast, unapokea mpira ndio unaanza kufikiria mpira ni upeleke wapi, mipira mingi inaweza ikawa inapotea kwako. Lakini ulikuwa ukiangalia Yanga ni mara chache sana kumuona CARLINHOS akipoteza mpira. Inawezekana anapoteza mpira, lakini anapoteza mpira ukiwa ushatoka mguuni kwake. Anatake sana risk, anapeleka sana mpira mbele. Na hapa katikati nilikuwa namuona toka alivyochukua timu Mwambusi na alivyochukua Nasreddine, alikuwa wanamtumia zaidi akicheza chini. Nadhani walikuwa wanaitaka Yanga icheze ikianzia chini kabisa. Yeye alikuwa anatumika kupokea mipira kutoka kwenye eneo la beki aisambaze kuelekea mbele, lakini nadhani kama wangemwacha atumike zaidi kwenye eneo la mpinzani, kuna namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kupiga mipira mirefu mingi sana ambayo ingeweza kuzaa assist. Na ukweli kabisa timu ya Yanga kwa hivi karibuni imekuwa haichezi vizuri. Uwepo wa CARLINHOS alikuwa na uwezo mzuri sana wa kutumia ile mipira ya set pieces ama mipira ya kona kuweza kuipiga vizuri, at least ya wachezaji wa Yanga aweze kupata magoli kwa mazingira hayo. Lakini ulikuwa unategemea kwa timu kama Yanga kwa hii siku za hivi karibuni jinsi ambavyo wanacheza watengeneze magoli yote kwenye opening play inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo Wamepoteza kwanza mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuichezesha timu kuanzia chini, lakini wamepoteza mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuchangia magoli kutokana na set pieces.
Na labda hili tuliweke tu sawa, Legendari, ni vyema CARLINHOS ameondoka sasa na sio baadaye, labda huenda wangesha kuja kufanya usajili alafu tena ligi ikawa imeanza ndipo akaondoka, huenda ingekuwa loss zaidi kwao.
Inawapa Yanga nafasi mbili, Mwanaidi, kwa swali lako. Kwanza lazima watafute attacking midfielder mwenye muono kama wake au style kama yake au hata kama sio style kama yake. Hilo eneo bado linawasumbua Yanga kwa muda mrefu, na hasa wanapojilinganisha na wapinzani wao kama Simba huko ambao wana wakina Chama. Lakini pili, CARLINHOS ameachia nafasi ya mchezaji wa kigeni katika kikosi. Maana hizo nafasi nazo zinakuwa ni adimu sana kuzipata kwa sababu tuna limited number. Kwa hiyo anawachia Yanga mapema jukumu la kutafuta attacking midfielder. Tumeona viungo wetu wengi sana hapa nyumbani wana matatizo sana ya kutoa kuwa na jicho la haraka. Nadhani wakina engineer sasa hivi watakuwa wanatafuta kiungo mchezeshaji au mshambuliaji wa kigeni. Sidhani kama atakuwa replaced na mchezaji wa ndani. Na hii kuondoka mapema ni kitu kizuri kama ulivyosema. Na vile vile msimu wa Yanga kwangu mimi naona umeisha. Inabidi wajiandae na msimu unaokuja.
Msimu unaokuja.
Msimu wa Yanga kwa maana ya ligi.
Ubingwa
Lakini michuano ya kimataifa sasa sielewi, maana wanasema ameondoka michuano ya FA.
ya Azam Sports Federation.
Sijui ni kwa nini kumekuwa kuna uharaka huo wa yeye kuondoka. Sababu si bado wana nusu finali wanaenda kucheza Tabora. Ukiwezekana wataingia finali. Angebakia kwa mchezaji muhimu, sijui kwa nini hajaondoka mwishoni mwa msimu.
Sijui yani na hilo
Ingetangazwa tu kwamba ataondoka mwishoni mwa msimu.
mwishoni mwa msimu, na ndio utaratibu unakuwa hivyo, hata wachezaji wa wenzetu unakuwa hivyo, kama mkataba mtu unaondoka mwishoni mwa msimu ndio unaisha.
Lakini sasa ameondoka kabisa mwa msimu. Kwa kama ameacha Yanga iko nusu.
Kukiwa na muda mwingine kuna mazingira ambayo watu wanaacha hata kweli kule wenzetu hata Ulaya kuna kitu wanakiita mutual consent, yaani kwamba pande zote mbili mnakubaliana, mna terminate contract, mnavunja contract.
Nakubaliana.
Kwa hiyo kuna mazingira yanatokea, bahati mbaya hatujui kama walikaa mezani na wakakubaliana nini.
Wakasema bwana,
Ya, inawezekana hata Yanga alikuwa sema basi malizia msimu, labda na yeye kutokana na mazingira akaona no thanks, inabidi niondoke. Kwa hiyo hatujui nini ambacho walizungumza baina ya mchezaji na uongozi.
ndio Young Africans.
Yes, tusikie kutoka kwao Yanga wenyewe wanasemaje kupitia kwa afisa habari wao Hassan Bumbuli.
Katika hiyo klabu tutatoa taarifa rasmi baada ya muda, kwa sababu kumekuwa kuna taarifa nyingi juu ya swala hilo. Kwa hiyo uongozi unalifanyia kazi na nadhani leo mpaka mchana tutatoa taarifa rasmi ya nini ambacho kinaendelea katika swala zima la mchezaji CARLINHOS.
Lakini CARLINHOS mwenyewe yuko nchini ama tayari amekwisha ondoka? Maana hili ni swali ambalo wako watu wanajiuliza, Bumbuli.
Mpaka Jumamosi jioni kabisa tulikuwa naye klabuni pale wakati tunaendesha mkutano wa matawi. Sasa kwa jana Jumapili sijamuona na sijafanya mawasiliano naye, lakini so far mimi ninachofahamu atakuwa bado yupo nchini kwa sasa, na mambo mengine ndio maana nimesema tutatolea taarifa. Acha kwanza uongozi, tulikuwa tuna mambo mazito sana kwenye weekend hii ya kujadili ya maendeleo kuhusu klabu yetu, kwa hiyo ndio maana mambo mengine yaliwekwa pending. Kwa hiyo kuanzia mchana mambo mengine yatatolewa taarifa kwa uwazi zaidi.